Serikali imesema inafahamu changamoto ya kukosekana maji safi na ya uhakika wilayani Handeni mkoani Tanga,ambapo mchakato wa kutatua kero hiyo unaendelea na mpaka sasa zaidi ya shilingi bilioni 3.3 zimeshatolewa. Matumaini hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya Handeni Siriel Mchembe kwenye kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya DCC na kusema kwamba bado serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kutafuta ufumbuzi wa maji ya uhakika Handeni.
Tunajua tumekuwa na changamoto sana kubwa ya maji hapa Handeni, na niwaambie tu mpaka sasa hivi Suluhu Hassan amefungua pochi na ameshatuletea zaidi ya bilioni 3.3 kwenye sekta ya maji peke yake Handeni. Mambo yaliyofanywa ndani ya mwaka mmoja kama ni makubwa hivi, najaribu kujiuliza itakapofika miaka yake mitano, kabla hajachukua miaka mitano mingine, tutaona mambo mangapi ambayo yatafanyika Handeni. Hakika tunajivunia kuwa na rais mwanamke wa kwanza Tanzania, lakini ni mwanamke mwenye kaliba ya aina yake, ni mwanamke mwenye upendo sana.
Mhandisi wa maji kutoka ofisi za RUWASA wilaya Handeni Dismas Kwai amesema pia wapo wadau mbalimbali wanaendelea kuiunga mkono serikali kwa kuchimba visima, ambapo kwa upande wa taasisi ya Muslim Shia wamechimba visima 58.
Shirika la Tanzania Muslim Shia Community. Hii ni taasisi ya Kiislamu. Taasisi hii imeweza kuchimba visima 10 virefu na visima 48 vifupi. Pamoja na kuchimba visima hivi, wameweza kununua majenereta kwa ajili ya kuzalisha umeme na kufunga pampu za maji kwa ajili ya kujaza maji kwenye matenki katika maeneo yote haya 58. Gharama ya miradi yote hii hapa ni kiasi cha shilingi milioni 386,000.
Katibu mkuu taasisi ya Muslim Shia Tanzania Habibu Mbota ameongeza kuwa wao kama wadau wanategemea serikali kuwasaidia pale watakapokwama, na kwa kufanya hivyo itawasaidia kufanya vizuri zaidi.
Chukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna bora anavyorahisisha katika kuruhusu jumuiya na taasisi mbalimbali za kidini na zile za kijamii katika kufanikisha uletaji huduma katika jamii ya Watanzania. Hii ni neema kubwa kwa sababu kidole kimoja hakivunji chawa. Tuendelee kutoa misaada mingi zaidi ya hii na tuendelee kutokuwa wabaguzi kwa namna bora zaidi, kwa sababu jamii yoyote inategemea viongozi wawe ndio connection baina ya wenye uhitaji na wale ambao wana uwezo wa kusaidia.
Aidha, mwenyekiti wa halmashauri ya mji Handeni Musa Mkombati amesema licha ya changamoto ya upatikanaji maji, bado suala la umeme wa uhakika pia ni tatizo, hivyo kuiomba mamlaka husika kuliangalia swala hilo.
Swala la TANESCO, swala zima la umeme, na ni juzi tu katika watoto ambao wamelazwa kitengo cha kuhudumia watoto wale wanaozaliwa wakiwa na matatizo kwa maana ya njiti. Mtoto mmoja alipoteza maisha akiwa kwenye mashine, umeme ulikatika. Kwa hiyo ni waombe wenzetu wa TANESCO kuangalia kwa kirefu, kwa marefu na mapana eneo lile la hospitali, kwamba wenzetu wa TANESCO watusaidie kwenye kitengo kile cha watoto njiti, lakini kwenye migodi ambayo hakika inakwenda kufungua uchumi wa Handeni.
Katika kikao hicho cha DCC, taasisi 8 za wadau wa maendeleo zimepewa tuzo na cheti ikiwa ni kutambua mchango wao. Kutoka hapa makao makuu ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.